Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza, kwanza. Na mtazamaji wa Busanji TV, Mungu kwanza, tuko katika Dayosisi ya Tabora na hapa nimekutana na mratibu wa Injili na misheni katika dayosisi. Karibu baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Pole na kazi, tunajua ipo kazi mnaendelea nayo.
Amina, amina. Asante sana. Ndiyo.
Watazamaji wa Busanji TV pamoja na Wakristo wote ikiwemo na kanisa la AIC wanakutazama. Unaitwa nani na nini malengo yako?
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Vitalis Maduhu, mratibu wa idara ya Injili na Misheni katika dayosisi yetu ya Tabora. Mujibu wa kanisa letu la AICT ambalo limeenea Tanzania nzima na sasa tuko katika maeneo ya Kongo, Burundi pamoja na Rwanda, tunao malengo matano ya kimkakati ambayo yanatusababisha tuendelee kutenda kazi ya kumtumikia Mungu. Lengo la kwanza ni kuimarisha, kupanua na kuimarisha huduma za kiroho makanisani, ni lengo letu la kwanza. Lakini lengo la pili ni kupanua na kuimarisha huduma za jamii katika nyanja ya elimu, afya na uchumi. Lakini lengo letu la tatu ambalo tunatembea nalo katika dayosisi yetu ya Tabora ni mafundisho, ni kutengamanisha masuala mtambuka katika nyanja ya mazingira, ukimwi na makundi maalum. Lakini lengo la nne ni kuimarisha mifumo ya uongozi na utawala bora katika ngazi zote za kanisa. Na lengo letu la tano ni kuimarisha mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa rasilimali za kanisa. Kwa hiyo kanisa letu lina malengo matano, lakini lengo la kwanza kama nilivyosema ni kuimarisha na kupanua huduma za kiroho. Kwa hiyo tunashughulika na kupanda makanisa ya idadi ya waumini, lakini pamoja na mafundisho ya kiroho yanayokuza na kukomaza Wakristo wote.
Mujibu wa
Wa AICT. Katiba yetu ya AICT, tunao uongozi katika ngazi ya dayosisi, tunao viongozi katika ngazi ya majimbo, pastoreti na kanisa inasababisha tuweze kuitenda kazi ya Mungu.
hiyo ni channel ambayo
Na kwa mujibu wa takwimu, dayosisi yetu ya Tabora yenye mikoa Tabora, Kigoma, Katavi pamoja na Sumbawanga kwa maana ya Rukwa, tunao makanisa 300 na tangu katika miaka 17 ya kidayosisi ambayo tulionayo tumeweza kupanda makanisa hayo.
ambayo 340
Lakini mkakati wetu 2024 tunatarajia tena kupanda makanisa 58. Asante sana. Tanzania wote wapate kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini niwakaribishe, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kazi yake amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo ukimpata Yesu unapata uzima milele, lakini ukimkosa Yesu unapata mateso ya milele. Kwa hiyo wito wangu kwa kila Mtanzania unayesikiliza mahali popote pale ulipo, unayetazama channel hii ya Busanji TV, nataka nikutangazie habari ya wokovu. Tunahubiri Injili ya kuzaliwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na Bwana awabariki sana. Amen.
Karibu Busanji TV, Mungu kwanza, kwanza.